DSE Scholar Investment Challenge ni shindano ambalo huandaliwa kwa ajili ya wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu na shule za sekondari nchi nzima, ambalo huratibiwa na kuendeshwa na Soko la Hisa la Dar es Salaam kila mwaka. Hivyo, ili kuongeza hamasa kwa wanafunzi, Soko la Hisa limeanza kutoa elimu katika vyuo ili kuongeza ushiriki wa wanafunzi katika uwekezaji.
Leo tuko hapa chuo cha IFM kwa ajili ya kugawa kwanza elimu kwa wanafunzi kuhusu uwepo wa soko la hisa na namna gani ambavyo inawapasa kushiriki katika soko. Lakini kikubwa kilichotuleta ni shindano la tunalita Scholar Investment Challenge, ambalo lengo kuu la shindano hili ni kuwaleta wanafunzi katika namna ambayo ni practical zaidi, wao kushiriki kama wawekezaji katika kuwekeza katika soko na pia kufaidika au kuona practically jinsi gani wanaweza kufaidika katika soko la hisa.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika mafunzo hayo katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, ambapo hapa wanaeleza wamenufaika vipi.
Kwa kweli nimehamasika kwa sababu kwanza nimefurahi kupata elimu juu ya hisa, na pia nimefurahi kwa sababu kuna challenge na natamani nishiriki kwenye hiyo challenge. Kwanza natoa ushauri kwa wale watu ambao hawajawahi kushiriki kwenye semina kama hii hapa ya uhamasishaji, yani wao wanashiriki ili kuendelea kupata elimu juu, dhidi ya uwekezaji wa hisa, kwa sababu itatusaidia pia katika mpangilio wa maendeleo yetu baadaye, kama kuna watu watakaofungua makampuni au kuna watu watakao invest kwenye makampuni tofauti tofauti. Kwa upande wangu nimefaidika sana na nawashukuru DSE.
Swala la hisa tumekuwa ni vitu tunavisoma darasani kwa wale hasa mwaka wa tatu. Kwa ujio wao leo wametusaidia kujua namna kuvifanya kwa uhalisia. Kwa sababu ni vitu tunaviona tu kwenye notes, tunavisoma, lakini vimetusaidia. Kwa mfano swala la wewe kufanya uchambuzi wa kuwekeza, wakati gani wa kununua au wakati gani wa kutokununua. Kimsingi ndio taarifa kama hizo wamekuja kutupa taarifa, lakini pia kuna hii nafasi ya kuwekeza, hiyo unapewa milioni 3. Ni hela ambayo unakuwa kama umepewa uwekeze. Kwa hiyo yenyewe naona ni fursa ya kufanya biashara. Ukiangalia kama hivi tunamaliza shule, unaweza ukajikuta wakati unatafuta ajira ukaendelea kujishikiza huku unapambana pambana. Ukipata hiyo milioni 3 sio kitu kidogo kwa kuanzia mtaani. Angependa wanaposikia tangazo lolote kuhusu fursa za soko la hisa wakaribie sana, kwa sababu kuna fursa nyingi na kwa upana.
Kwa elimu tulioipata hapa IFM, kwanza kabisa imeanza kutufungua jinsi gani tutakapotoka katika elimu yetu, how to buy the share. Sababu wengi huwa tunajifunza mara nyingi theoretically, lakini practically unakuta hatuna uwezo wa kwenda kuziaccess hizi program. Nafikiri kitu kikubwa kitakachoenda kutusaidia pia zaidi huko baadaye, nafikiri sisi tunaosoma sasa hivi tuna dream za kuja kuwa na matajiri wakubwa kwa baadaye. Kwa ni jinsi gani tutatumia pesa zetu kununua pia share katika makampuni mengine, na sisi makampuni tutakayokuja kufungua ni jinsi gani tutaweza kucreate hizi share kwa ajili ya watu wengine kununua share katika kampuni zetu. Nafikiri hicho ndio kikubwa zaidi. Nafikiri hicho ndio kikubwa ambacho kimetufungua na kutusaidia kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Hata hivyo, walimu wana mchango mkubwa sana katika kutoa elimu husika. Wanazungumziaje uwepo wa mafunzo kama haya?
Manufaa yapo tena ni makubwa, kwa sababu mara nyingi tunasoma hivi vitu kwenye madarasani, kwenye vitabu mbalimbali, kwenye majarida, lakini ile kufanya majaribio sasa kwamba kitu hichi kitaleta faida au kitakuwaje, watu wengi wanakuwa hawafanyi, wengine kwa kukosa mitaji, lakini wengine pia kwa kuhofia. Sasa kwa kuwepo kwa shindano hili, kwa sababu wanapewa mitaji ya kujaribia, ni wakati mwafaka wao kuona kwamba kumbe naweza nikatumia fedha nikawekeza kwenye hisa, ikatokea ukapata gawio na ongezeko la thamani ya hisa zako, lakini pia au ikatokea upande wa pili ukapata usipate gawio na hisa zenyewe ziwe hazijapanda thamani. Kwa hiyo ni swala ambalo ni zuri. Mashindano haya ni mazuri kwa sababu watu wanaweza kujaribu na wanaweza wakawaambia watu wengine kwenye jamii kwamba jamani, kumbe kuwekeza kwenye hisa kuna umuhimu wake. Na kuna vitu vya kuangalia, kwamba kuna vigezo vya kuangalia kabla hujafanya maamuzi ya kuwekeza. Kampuni inapata faida kwa kipindi cha nyuma, imekuwa ikipata faida kiwango gani, inaongozwa na kina nani, mwelekeo wake.
Mipango mikakati yake inaonyesha kwamba wana nia kufanya nini na nini. Sasa unaweza ukaangalia tu kiujumla kwamba kwa sasa hivi kama kampuni ina mipango hii na hii, basi ni viashiria kwamba inaweza ikafanya vizuri mbele ya safari, na wale ambao wamewekeza kwenye hizo hisa za hiyo kampuni wakaweza kupata gawio na pia thamani ya hisa zao walizonunua kuongezeka.
Lakini je, wanafunzi wanaweza kushiriki vipi kwenye shindano hili?
Tumetumia wanafunzi kwa sababu tunataka wawe na uelewa mkubwa wa kuwekeza katika hisa na bonds ambayo ni hati fungani. Tumeamua kwamba wanafunzi wa Dar es Salaam sasa hivi, lakini na vile vile tuna mpango wa kwenda mikoani ili nao waweze kupata elimu ya hisa na hati fungani na vile vile kushiriki kwenye shindano hili ambalo sisi tumeliandaa. Yeah, elimu wanayopata hapa ni manufaa sana katika maisha yao. Kwanza ni kwenye shule na vile vile kwenye elimu na katika wao kuweza kuwekeza katika hela ambazo wao wanapata instead ya kuweka hela labda benki ambazo wanakuwa wanakatwa, lakini wanawekeza kwenye hisa, wanaweza wakapata faida na vile vile wakapata right issues kutokana na hisa ambazo wao wameziweka. Kwanza anaweza akatumia njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambayo ni website ambayo ni www.younginvestors.co.tz ambazo anashiriki kupitia webpage, lakini vile vile kuna njia nyingine ambayo anaweza akashiriki ni kupitia smartphones. Kama wewe una Samsung unaenda kwenye Android app, unaweza ukainstall hiyo au kudownload service yetu ya Scholar Investment Challenge, na vile vile unaweza kama una iPhone utaenda Apple Store na kudownload na kuweza kujisajili na kushiriki. Mimi natoa wito kwamba washiriki wawe wengi kwa sababu watu wanapata elimu ya jinsi ya kuwekeza hela zao vizuri na vile vile wanapata big knowledge ya jinsi ya kushiriki na kuparticipate, kwa sababu kwa kutumia soko la hisa watu wengi wanaweza kuwekeza hela zao vizuri na bila matatizo yote na kwa usalama zaidi.
Tupo katika shindano la uwekezaji kwa wanafunzi ambao ni DSE Scholar Investment Challenge ambayo inafanyika kila mwaka kuanzia mwezi wa 4. Kwa sasa hivi tuna program ya kuendea wanafunzi wote kwa sababu tumeona wanapata matatizo sana kwenye swala la uwekezaji. Kwa sisi kama Soko la Hisa tumejitolea kuwapa elimu bure, ni elimu ya vitendo kwa sababu tunawapa pesa ambayo inakuwa katika akaunti zao wanaitumia kwa ajili ya kufanya huo uwekezaji. Tunaangalia je, mtu anapata faida au anapata hasara. Kwa sasa tunawapa waweze kupata ule uzoefu hata kabla hawajamaliza chuo ili waweze kuwa wawekezaji wazuri wa hapo baadaye. Kwa siku ya leo tumeamua kuja katika chuo cha usimamizi wa fedha. Tunaamini wanasoma masuala ya kifedha, lakini hii program sio kwa watu wanaosoma masuala ya kifedha peke yao. Ni mtu yeyote yule anayetamani kuwa mwekezaji. Kwa hiyo tumeamua kuzunguka vyuo vyote. Kwa program ya leo ilikuwa ni katika chuo cha fedha, mmeona walikuwa na mwamko mkubwa sana na wanapenda kujifunza. Tunaamini elimu walioipata wanaenda kuitumia vizuri sana. Kwa hiyo kwa yeyote yule awe hata chuo ambacho kiko mkoani anaweza akashiriki katika hili shindano kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika online. Huna haja labda ya kuhangaika kutafuta labda hizo ofisi zetu ziko wapi. Lakini kwa ambao wako vyuo vya Dar es Salaam wanaweza wakaja katika ofisi zetu, ni Golden Jubilee Tower floor ya 14. Tunaweza tukaja pale tukawasaidia na tuwazidi kutoa hizi elimu bure. Au na pia kwa wanafunzi wa sekondari pia na wenyewe tuna program lakini ambao ni kwa high school. Tunaamini pia hao vijana bado wana mwamko ule wa uwekezaji. Kuona wenyewe pia tunawaelekeza na tunawapa hizo training. Sio kwamba ni kwa wanafunzi tu, tunatamani kwa watu wote kwa sababu tunaandaa kizazi chenye asilia ya kufanya masuala ya uwekezaji. Sasa tunaangalia tunatafuta mabalozi. Mabalozi wazuri tunaamini ni wanafunzi ambao katika vyuo au wanafunzi wanatoka katika familia, wana ndugu, wana jamaa, wana marafiki. Kwa hiyo tunaamini wakishapata hii elimu wanaweza kawa ni mabalozi wazuri kwa hata au vijana wengine. Tunatamani tumfikie kila mjana, kila kijana ambaye yuko mtaani. Lakini swali ni kwamba tutawapata wapi? Kwa hiyo tunaamua kuwafuata vyuoni kwa sababu tunaamini wakitoka hapa wataenda kuishirikisha katika familia zao. Na ndio maana tumeenda hata katika sekondari. Tunaamini wale watoto wana wazazi wao, wana wajomba, wana ndugu na jamaa, wale wote wanaweza kutusaidia kufikisha hizi taarifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini kwa Mtanzania wakikichukulia serious ni kitu ambacho kwa kwetu tunaweza tukaandaa Tunaweza tukaandaa ni watu wakubwa sana katika swala la uzima la uwekezaji.
Aidha, soko la hisa DSE linalenga kuwafikia vijana wote hapa nchini kuhusu umuhimu wa kuweka akiba mara kwa mara na kuweza kujiandaa kuingia katika ulimwengu wa sasa wa kazi na ajira kwa kushiriki katika fursa mbalimbali za kuelimisha kwa njia ya vitendo.